Bwana Yesu atukuzwe. Namshukuru Yesu. Mimi nina ushuhuda. Ushuhuda wangu ni kuhusu vifaa vitakatifu ambavyo tunavitumia katika kanisa letu la LOEVA Ministry. Kuna siku mkuhani alitoa mafuta ya maji ya kumwagilizia kitanda. Kwanza nikamuomba Mungu, nikamshukuru, nikamaliza, nikachukua maji yangu, mafuta yangu nikapaka, nikamaliza kupaka, nikachukua maji ya upanga nikamwagilizia ndani, nikachukua na yale maji sasa yale ya kunyunyizia kitandani yale, nikanyunyizia, nikaomba, nikalala. Sasa nilikuwa sijatumia hata dakika 5, nikasikia kwanza, nikasikia mtu kama yuko dirishani. Nikasikia kuna nguvu fulani ilikuwa inavutana, yani mtu kama vile anataka kuingia dirishani lakini inashindikana. Mimi nimekaa tu namsikilizia, nimelala kitandani, nasikia kila kitu kinachofanyika. Kama saa 6 za usiku nimekaa, baada ya dakika kama 5 ule msukumo kuisha, nikasikia mtu anakanyaga kitandani. Anakanyaga, ilikuwa kuna mito hivi, akakanyaga juu ya mito katika kichwa changu hivi, akakanyaga ila kunipisha asinikanyage. Mimi namsikia hivyo hivyo, niko kitandani. Baadaye akataka kuniruka kukanyaga hivi kupiga hatua, nikamkamata mguu.
Hebu ongeza mikono kabisa.
Kwa hiyo baada ya hapo nilipomkamata mguu nikaamka nikapiga kelele, akaponyoka akakimbia.
Hebu ongeza tena mikono kabisa. Msingepiga kelele. Bwana Yesu atusaidie sana. Mngetulia hivyo hivyo. Haleluya. Sema amina tena ubarikiwe. Ehe, baada ya hapo nini kikaendelea?
Kwa hiyo baada ya hapo kwa kweli akawa amekimbia, sikumuona.
Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea katika vifaa hivi vitakatifu. Kwa kweli tuvitumie kwa imani kubwa, kweli Yesu anatenda na Yesu anafanya.
Kwa hiyo sasa unalala vizuri.
Sasa hivi nalala kwa amani kabisa. Namshukuru Yesu.
Hebu tuongeze tena mikono.